Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi akmala dinana wa atamma alaina ni'matahu wa radiya lana al-islama dina wa ja'ala dinana al-yusra wa lam yaj'al al-usra wala ad-dunya liman lam yu'ti dina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ya man yujibu al-'abda qabla su'alihi wa yajudu lil-'asina bil-ghufran wa idha atahu talibuna li'afwihi satara al-qabiha wa jada bil-ihsan. Ya man lahu ilmu al-ghuyub wa fadluhu satru al-ghuyub wa kullu dhaka samahu afaita dhanba al-'abdi an kulli al-wara karama falaysa alayhi thamma junahu minka at-takarrumu wat-tafaddul war-ridha anta al-ilahu al-munmilu al-fatah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa shafi'ana Muhammadan rasulullah kana bayna an-nasi rajulan wa kana bayna ar-rijali batalan wa kana bayna al-abtali mathalan. Jaa ilayna bil-Qur'ani kash-shamsi fi duhaha wa bis-sunnati kal-qamari idha talaha faman tabi'ahuma 'asha fi daw'i an-nahari idha jallaha wa man a'rada 'anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Salawatu rabbi wa salamuhu alayka ya sayyidi ya Abul Qasim ya Rasulullah, salatan wa salaman alayka wa ala alika wa ashabika wa man nasaraka wa walaka wa ba'd. Watukufu wa Islam, awali ya yote kwanza ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa rehema zake na taufiki anatukutanisha tena katika siku hii tukufu na katika sehemu hii takatifu, katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sanjari na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye tunatarajia shafaa yake siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, haitamfaa mtu mali yake wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, ila kwa yule ambaye atahudhuria mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo salimika. Kadhalika ndugu zangu katika imani, kama ilivyo ada na desturi kwa yule anayepata fursa ya kusimama kama fursa niliyoipata mimi kutaradadi kwa maneno yake matukufu haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kauli hii ambayo mujazul mabna walakin la adhimul maana, structure yake ni ndogo lakini meaning yake ni pana zaidi, si nyingine isipokuwa na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu katika imani, tukiwa na mwendelezo wa wale watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi kwa matendo yao waliyofanya duniani atawapa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni hicho ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakiandaa katika siku ambayo jua litakuwa limeshuka maili moja baada ya kuwa mabilioni ya maili umbali uliopo. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana ndugu zangu katika imani. Tujitahidi ala kulli hali hao watu saba, angalau mmojawapo na wewe miongoni mwao, mimi na wewe. Mtu wa nne ambao tunamzungumzia leo ndugu zangu katika imani, rajulun qalbuhu muallaqu fil masajid, mtu ambaye moyo wake umetundikana na msikiti, bimaana muda wote yeye ni mtu wa kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada pamoja na adhkari na zile khairati nyingi ambazo zinapatikana msikitini. Kadhalika akhi muslim karim, tunaposema mtu ambaye kalbuhu muallaqu fil masajid, si kwa ajili ya kufanya ibada peke yake, hata ukiushughulikia na kuimarisha msikiti unakuwa ni miongoni mwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake iliyopokelewa na Abu Huraira, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajid fashhadu lahu bil iman.
Muona mtu yoyote makazi yake makubwa, maskani yake kubwa ni msikitini, fashhadu lahu bil iman, shuhudieni kwamba huyu mtu ana imani. Kama mtakapokuwa mnashuhudia mtu makazi yake muda mwingi ni kwenye viti virefu baa, basi shuhuda yake huyu ni mlevi. Mtu ambaye muda wake mwingi huko katika madanguro, huyu ni mzinifu. Kadhalika hivyo hivyo, mtu ambaye muda wake mwingi anautumia akiwa msikitini, basi huyo ni mwenye imani. Innama ya'muru masajid Allah, wale ambao wanaimarisha, wanasimamia misikiti, nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ni wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wa aqama salata, wakasimamisha swala, wa ata zakata, wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na hawamuogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee. Ulaika asa an yakunu minal muhtadin, au bila shaka ndio walioongoka. Ndugu zangu katika imani, hata muda mfupi kabla sijapanda hapa, shekhe wetu Kundecha ametuambia swala zima la kuhusiana na nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ilipata mafuriko. Sasa nina imani ili na wewe miongoni mwa hao ambao watapata kivuli uweze kushughulikia swala lolote linahusiana na msikiti. Misikiti kama tunavyofahamu, wadau ni sisi wenyewe tunaokuja kuswali humu. Hatuwezi kwenda kutaka msaada sehemu nyingine isipokuwa wale ambao kadiktaduna bil masajid, tumeshikamana na misikiti. Hatuwezi tukatoka tukaenda huko barabarani, hata kama kuna kina Juma, kina nani, lakini muda wa kuwa hawaonekani msikitini, sio katika sisi tutakaosaidiana kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ubora wa watu wenye kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema wa izzati wa jalali, Mwenyezi Mungu anaapa kwa utukufu wake na nguvu zake, inni la ahammu ahatan ala qaumi, huwa nakusudia kuleta adhabu kwa watu, walakini idha nadhartu ila umari masajid, lakini nikiwaangalia wale ambao wanaimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuswali na kuangalia matatizo ya nyumba za ibada. Mtu ambaye mathalani akaona chochote kimepungua na anajua kinatumika ndani ya msikiti, mwenyewe bila kutangaziwa akaingia chooni akakuta koki nusu zimeharibika, ukalishughulikia swala hili binafsi, unaingia miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema huwa nakusudia kuangamiza kaumu yangu, lakini idha nadhartu ila umari masajid, nikiwaangalia waimarishaji wa misikiti, saraftu anhum adhabi. Idha nadhartu ila umari masajid, nikiwaangalia wale wanaoimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu, walmutahabina fiya, na wale wanaopendana kwa ajili yangu mimi, walmustaghfirina fil ashari, na wale wanaotaka istighfari usiku, saraftu anhum adhab, na waondolea adhabu. Kwa hiyo maasi yote yanayofanyika huko Mwenyezi Mungu anachukia, lakini akituangalia sisi tulioko msikitini tunaosimamia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala kulli hali, na wale wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wenye kutaka istighfari usiku, Mwenyezi Mungu anaondoa adhabu. Maasi yote yanayofanyika kule, rehema zinaanzia kwa watu wa msikitini. Wachache kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko ni wengi. Tusione watu wanajazana mipilani, kwenye beti, kwenye nini, ukaona wana manufaa. Hapana, wao wananufaika na sisi. Akhi muslim karim, inna fil jumu'ati la sa'atun yustajabu fiha du'a. Siku ya Ijumaa, ndugu zangu, kuna muda ambao Mwenyezi Mungu hukubali maombi ya muombaji. Ud'ullaha asa an takuna hadhihi saa, chukua fursa ya kuomba Mwenyezi Mungu, huenda ukawa ni muda huu. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la Yawmin tashkhasu fihi alqulub wal absar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan rasulullah, salatan wa salaman alayka wa ala alika wa ashabika wa man nasaraka wa walaka wa ba'd. Watukufu wa Islam, maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Kwa mara nyingine na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu katika imani, mtu wa tano au ni watu ni wawili katika sehemu moja, rajulani tahabani fillah ijtamaa alayhi wa tafarraka alayhi, watu wawili ambao wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya mambo mengine. Hapana, wanakhtilafiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wanafanya jambo moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawa pia ni miongoni ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni hicho tu. Mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyapenda ni yale ambayo mapenzi kwa ajili yake yeye. Umpende mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umchukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usimpende kwa sababu anacho na ukamchukia kwa sababu kakunyima au ana neema. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu anayoyataka ni yale ambayo tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatangaza, aina almutahabbuna bijalali, wako wapi wale ambao wana mapenzi wanapendana kwa ajili yangu? Udhilluhum fi dhilli yauma la dhilla illa dhilli, ili niwape kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa cha kwangu mimi tu. Fayakumuna wa hum qalilun, watasimama lakini ni wachache, na ni hali halisi. Mapenzi waliokuwa nayo maswahaba kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu wa karne ya 21 hatuna. Kuanzia misikitini mpaka nje ya msikiti, unamchukia mtu kwa husda binafsi, kwa alichokuwa nacho, na unampenda mtu kwa sababu anacho na unanufaika nacho. Haya sio mapenzi ya Uislamu. Maswahaba ridwanullahi taala alaihim, jinsi tunavyosoma historia walivyopendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kwanza alitengeneza institutions mbili. Taasisi ya kwanza ilikuwa ni msikiti, ndio hatua ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzisha katika kuendeleza dola ya Kiislamu. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza fraternization, brotherhood, umoja wa Uislamu. Muhajiri na Answari akawafanya kuwa ndugu, ukizingatia Muhajiri alikuwa ni wageni katika mji wa Madina. Akawaweka maswahaba Muhajiri ndugu yake Answari. Undugu huu ukawa ni mkubwa kushinda hata undugu wa nasaba na damu. Mtume akawaambia, taahu akhawaini akhawaini, kuweni ndugu wawili wawili. Sahaba mmoja maarufu Abdurrahman ibn Auf akapata bahati ya kuwa ndugu wa Answari, alikuwa anaitwa Saad ibn Rabia. Huyu bwana alikuwa ni tajiri sana, akamwambia Abdurrahman ibn Auf, anta alana akhi fil Islam, wewe kuanzia sasa ni ndugu yangu katika Uislamu. Inni tha'ru min al-amwal, mimi na mali nyingi sana. Ukasimu nisfan wa nisfa, nisfin ta'khudhu anta wa nisfi yabki alayka, mimi nagawa mali katikati, utajiri wako wote ninaugawa kati, nusu nampa ndugu yako Muislamu, nusu anakuwa na wewe. Ndio anakusudia sana, yaani wewe investment zako zote ugawe nusu kwa ajili ya ndugu yako. Wakadhalika indi mraatani, nao wake wawili. Ikhtar ayatuhuma ajabatika, chagua nani unayempenda, utalikuhu wa uzawiju, nampa talaka na kuozesha. Nani anaweza kufanya hivyo? Mapenzi haya yako wapi? Hakuna isipokuwa kwa maswahaba tu, salafu salih. Sasa hivi hakuna. Abdurrahman akamwambia hapana, barakallahu fi malika wa ahlika Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako na mke na wakezo. Dalluni ala suqi, nielekezeni soko liko wapi. Na hapa tunafundishwa tusiwe tunategemea mteremko. Mwingine angekubali, lakini akasema hapana, naye anataka kuonyesha kwamba anataka kuchuma kwa jasho lake, nionyeshe soko. Akaonyeshwa Abdurrahmani, kwa sababu asili yake alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa Maka, lakini aliamua kuacha mali zake zote kwa kufanya hijra kuja Madina. Akaingia sokoni Abdurrahmani, ndani ya mwaka akawa tajiri zaidi kabla tofauti hata alipokuwa katika mji wa Maka. Haya ndio ilikuwa mapenzi ya ndugu zetu Waislamu waliotutangulia salafu salih. Na sisi ili uweze kupata hicho kivuli, jitahidi kuwa katika hao. Tashabbahu bilkirami fa in lam takun mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamkufikia levo yao. Fa inna tashabuha bilkirami falahun, kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifia katika Qur'ani Muhajirina na Ansari, mapenzi waliokuwa nayo, alladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, wale ambao walitengeneza nyumba ya Uislamu kabla, bimaana Ansar, yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda sana wale waliohamia kwao. Wametoka Maka walikuwa matajiri, wamekuja Madina masikini. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wako radhi kutoa chochote walichokuwa nacho hata kama ni masikini. Ndivyo walikuwa Ansari wa Madina na Muhajirina waliohama kutoka Maka kuja Madina. Akhi muslim karim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an sahabati rasulillah amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa an nafiqi bis-sawabi amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa an jami'il Qur'ani man istahayatuhu malaikatu rahmani amiril mu'minina sayyidina Uthman bin Affan wa an asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wallahumma an baqiyati sahabati rasulillah alladhina bay'uhu tahta ash-shajar Talha al-Fayyad wal Khawadi Zubayr wa Sabil al-Huda wa Sayyid al-Khair wa Rahman Zaki Shakir ridwanullahi ta'ala ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al awwala hadha an-nahari salah wa awsatahu falahan wa akhirahu najah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wa aqimis salah.